Salhani bin Suleiman, umekubali kuolewa na Samir ibn Abdallah?
Hapana, sijakubali.
Salhan binti Suleiman, umekubali kuolewa na Samir ibn Abdallah?
Hapana, sijakubali kuolewa.
Kwa nini? Mbona unasema haujakubali kuolewa?
Sijakubali kuolewa kwa sababu sijaiona mahari yangu.
Naam. Katika dini ya Kiislamu hawezi kupatikana mwanamke pasipokuwa na mahari. Je, unataka kuniambia alishindwa kukulipa mahari? Mahari hiyo ni shilingi ngapi?
Mahari hiyo sio hela. Mahari hiyo, mahari yangu mimi ni king'amuzi cha Azam, na mpaka sasa hajaleta.
Lakini si watakupa au kama ulikubaliana nao?
Hapana, maana walio wengi wakituoa, wakituweka ndani hawatulipi. Mi nataka kuona king'amuzi changu hapa, nitoke nacho hapa nyumbani kwangu kwa mama yangu, niende nacho kwangu.
Kwa hiyo binti, unataka kuniambia kwamba king'amuzi cha Azam kitakapopatikana utakuwa umeridhia kuolewa na Samiri Abdallah?
Ndiyo, nitakuwa nimeridhia kwa moyo safi kabisa.
Mashallah, mashallah, harusi mashallah, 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 harusi mashallah. Dada yetu kaolewa, mume amemchagua. Dada yetu kaolewa, mume amemchagua.
Salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kama ulivyosema mwenyewe kwamba mahari yake ni king'amuzi cha Azam, asi ndo hichi hapa. Kwa hiyo sina budi kumkabidhi mama yake mzazi.
Mke wangu, asubuhi yote hii kweli saa 12, kwa nini unawasha TV?
Namalizia kipindi changu cha jana, mume wangu. Kuna movie ambayo sikuiangalia, kwa hiyo nimewahi marudio yake asubuhi.
Ndio uniache kitandani mwenyewe saa hizi asubuhi asubuhi namna hii kweli? Mke wangu sikia. Hem, twende ndani kidogo mara moja. Kuna kipindi changu sijamalizia. Sawa mpenzi.
Hebu niache bwana, niache mimi niendelee kuangalia kipindi changu. Wewe si uende kazini ukajiandae uende kazini bwana.
Mbona hivyo lakini? Mke wangu, hebu tuende kwanza chumbani, sawa? Tukamalizie vipindi vyangu, sawa? Alafu kisha wewe utakuja utaendelea na vipindi vyako vya kwenye TV.
Kwanza nikishatoka kitandani sijuagi kurudi mpaka nimalize kazi zangu. Nielewa eh? Alafu pili, hicho kipindi chako hicho unaweza kukisogeza mbele, lakini cha kwangu siwezi kukisogeza mbele.
Aha. Kwa hiyo unasema kwamba kipindi changu mimi Kinaweza kusogezwa mbele, si ndio?
Sogea basi. Sogea kidogo bana.
Tunazungumza hapa. Kipindi changu mimi kinaweza kikasogezwa mbele, si ndio? Lakini cha kwako wewe hakiwezi kusogezwa mbele.
Ndio. Naomba usogee kidogo.
Okay, sawa.
Sogea, mimi niendelee kuangalia movie yangu mimi. Maana nao unaendelea kunichelewesha.
Haya.
Kajiandae uende kazini bwana. Mwanaume kujituma. Ushaamka asubuhi, kajiandae nenda kazini.
Sawa. Nikajitume, si ndio?
Ndio, kajituma. Mwanaume kazi yake kujituma. Mimi kazi yangu kujituma kuhusu nyumbani. Wewe kazi yako nenda katafute hela kwa tule.
Si unataka nijitume? Nitajituma kweli kweli leo.
Sawa.
Eh. Mimi naenda.
Nenda bwana, kajiandae uondoke. Ah, alikuwa ameniziba ziba bwana hapa.
Mke wangu. Ase karibuni, karibuni. Karibuni. Karibu karibu mke wangu. Mke wangu vipi? Salama. Mbona kama umekaa kinyonge nyonge vipi?
Nimekaa nimesahau kusalimia. Shemeji, mambo vipi? Salama salama aisee. Kwema. Aisee. Asante sana, nashukuru.
Hey, vipi mke wangu, mbona umepoa hivyo? Leo ni kama sikukuu. Leo hujui kama ni dabi ya Kariakoo?
Hajajua bado.
Leo ni dabi ya Kariakoo. Leo nimekuja kumshughulikia.
Taratibu, taratibu.
Leo nimekuja kumshughulikia. Sawa, leo nimekuja kumshughulikia jamaa hapa hapa nyumbani. Hivi mke wangu unashabikia timu gani wewe? Makolo au Topolo?
Mimi na mpira wapi na wapi?
Ah, huyu anakosa uone. Yaani hapa na wewe. Kweli kabisa mke wangu.
Sasa shemeji wewe yaani wewe unafikiria yaani unafurahia nini sasa hapo? Mpira kila mtu anapenda mpira wewe.
Sawa, ukisikia dabi ya Kariakoo mke wangu, yaani ni sikukuu ya Dar es Salaam. Ushaelewa? Na sasa hivi timu yetu sisi iko safi, hatuna pressure, tunaingia, tuna uhakika, yani tunahesabu tuwafunge mangapi.
Umeniweka katikati. Hapa lazima nichomoe mpira huu. Nitaaibika leo hapa. No, leo nitaonyesha. Nitamwazima kwa muda shemeji. Anishabikie na yeye awe Simba kwa leo.
Au sio? Haya, ngoja tuone. Ngoja tuone.
Mtu umeshafika bwana.
Umeshafika?
Ah, sio ushafika bwana muda. Ewe.
Ah, hebu tupeleke taifa kwanza hapo, tupeleke taifa yani hapo.
Lazima taifa liende leo bwana. Mpira hapa lazima ukae poa hapa.
Hiyo hapo kitu hicho.
Angalia Pacome sasa.
Angalia.
Angalia. Pacome cheki kikosi kilichoanza.
Oya, unyama, angalia kosi lenyewe.
Usishindwe na ukosi.
Angalia kosi lenyewe, mauaji tu yani tayari.
Jamani makelele.
Mpira au dabi mgango dabi enjoy tu.
Hebu njoo ndani mara moja. Njoo ndani mara moja.
Ah, poa poa. Kuna nini?
Njoo sasa hivi.
Eh bwana, wewe umeona pasi ile? Wewe, eh bwana hii.
Tumesajili kikosi kipya, angalia. Goli lingine hilo. Wewe wangu usije.
Eh, nakuja mke wangu. Oya, udareki oya. Mwanangu oya. Blaza, angalia.
Jasho nataka kunitoka mimi hapa.
Sio jasho tu, angalia usije ukatuzimia hapa.
Angalia, angalia. Angalia mpira huko. Umesema mnaisajili kikosi kipya, angalia mpira huko.
Angalia usije ukatuzimia hapa, sawa?
Kikosi ipo vizuri, teka bado.
Udareki, ngoja anakuja hapo.
Sawa sawa.